Majina naitwa Kennedy Makofi. Kuna mambo mawili matatu ningependa kuongelea. Ya kwanza ni ile kushikwa kwa MP wa Mumias East Salasya. Tumetamausha sana na ile kitendo ilifanyika, tuna apologize mwenye alifanyiwa, lakini swali ni je, ile ile mambo yenye ilifanyika Osoro alifanyia Simba Arati, ilikuwaje mpaka saa hiyo Osoro alikuwa akaleta makundi wakapiga Simba Arati wakati alikuwa anapeana basari, hadi wa leo hajaishikwa. Alafu ile siku yenye Salasya yeye anaongea, MCA anakuja kumchokoza. Wewe unaongea, mtu anataka kukunyang'anya microphone. Hiyo ilikuwa inaitwa self protection. Alikuwa anajiprotect, mtu anataka kupiga wewe utamwacha tu wewe. Ndiye akampiga pia yeye kofi. Yeye alikuwa anajiprotect. Na huyu mwingine naye alikuja na makunzi, wako na bunduki, wakakuja wakaharibu mkutano. Na hadi wa leo hajaishikwa, wakamuuliza maswali. Kwani serikali itakuwa inafanya mambo ambayo inakuwa selective? Kuna wengine wakati sheria hawezi ulizwa. Mwingine akifanya kosa kidogo yeye anashikwa anawekwa ndani. Alafu hii mambo ya demolition ya nyumba za watu. Mliona juzi yenye ambaye alikuwa waziri wa wakati wa Uhuru Kenyatta alienda akabomolewa nyumba yake. Alafu mbunge Titus Khamala akaenda akabomolewa nyumba yake. Kwani wa serikali imeanza kutarget wale watu wenye walikuwa wanafanya wako upande wa opposition wanaanguza nyumba yake. Nauliza Mheshimiwa William Samoei Ruto swali moja. Ndio anasema serikali inafuata shamba ya serikali. Hii Winston Hotel iko kwa shamba ya nani? Mbona haiangushwi? Kama wanataka kuangusha kila shamba ambayo iko kwa serikali, mnataka tuone Winston Hotel kesho imeanguka chini. Bure mambo ya kufanya vitu vingine unafanya unajificha kando, vingine hutaki kufuata sheria. Mambo ya court order. Amesema ya kwamba atafanya chochote atafanya. Na mimi nataka kumwambia tu kweli. Kama hujui sheria, tunajua yeye alisomea nini? Alisomea zoology. Zoology ni kuangalia vile ng'ombe zina, yeye alisomea mambo ya ng'ombe, mambo ya wanyama. Atueleze ambapo atueleze mnyama akiwa kama ako on heat anakaa na karakta gani. Wacha kutuambia mambo ya sheria na wewe hujui sheria. Wachia watu wenye wanasomea sheria, wa interpret sheria na wakuelezee vile mambo iko. Saa hii tunaongea hivi, kuna kitu inaendelea wanaitwa public participation ya house levy ambapo iko unconstitutional. Kodi kuliweka kodi wote wasimamishe hii kitu isiendelee, lakini kuna wabunge wanalipa allowance kwa kufanya hiyo mikutano. Hiyo pesa ni ya nani? Si ni wananchi? Tena hiyo kitu itaenda kifika mwisho, tena majaji wakiangusha atakuja na mahasira zake ya kwamba majaji ndio wabaya wameongwa, na anajua kwamba chenye wanafanya hawafuati sheria. Na hii inaenda kwa kiongozi wangu ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, Moses Masika Wetangula. Unajua wewe unaaibisha sana nchi. Wewe ni kiongozi ambaye ni Speaker of National Assembly. Na qualification ndio kuwa Speaker of National Assembly lazima ukuwe unajua sheria. Wewe ni lawyer. Lakini unaachilia vitu zingine zinafanyika kwa assembly ambayo imeshikwa, imetekwa nyara na president. Kila kitu kifanywa hapo, authority kutoka juu, nyinyi hamwezi kueleza kitu kama wewe ndio unafaa unaeleza rais ya kwamba hapa haistahili, hii ndio inastahili, lakini wewe umenyamaza. Viongozi wetu wanaumia, sisi tunaumia, alafu nyinyi hamuongei. Saa hizi Peter Salasya mnaona kama yeye, lakini anatutetea sisi vijana. Saa hii imeachia kina Eugene ndio wanaongea, wanajaribu kutusaidia sisi. Sisi tukisema tunasikia njaa, wacha kutuona kwamba sisi ni wajinga. Saa hii wanasema ya kwamba tutaanza kulipa sasa hii naanza kukatwa ngiri mbili, mimi nitaanza kukata ngiri mbili na 160. Hebu nikuulize, ilikuwa 200 imeruka hapo na hakuna shilingi moja nimeongezwa tangu yaanze. Unajua hiyo maisha itakuwa ngumu. Tufanye tu hesabu mzuri kwa kusema ukweli nyinyi. Na tukiongea wanasema sisi tunapiga kelele. Wewe hata kama mzazi, watoto wanalia wanasema unapiga kelele, wanapiga kelele. Na hivi karibuni, namna gani? Karibuni tutakuja kuongea lugha yenye anasikia. Na lugha yenye anasikia ni maandamano na imekaribia, tutakuja. Hata huko Eldoret pia watu wataandamana. Na nimeona huko Mount Kenya wameanza pia hata kugawanyika. Hata huko pande ya huko pia wanasikia wanatawanyika, kwa sababu kila mtu analia.
Njaa inasikia Mount Kenya ni kama pia sisi hapa. Shida iko mingi. Watoto waendi shule. Alafu wewe unakata pesa yangu unasema unanipatiana uzeeni. Unajua hakuna mzazi ambaye anaweza fikiria kuinvest ya future yake kama mtoto wake hajaenda shuleni. Wewe uko na mtoto wako hajaenda shule alafu unasema umeniwekea hiyo pesa nitaenda kupewa. Wakati nitapewa huyo mtoto kama sikumsomesha sasa nitanyang'anya hiyo pesa. Afadhali tupeleke watoto wetu shuleni. Asanteni sana kwa hiyo, kama kuna swali mtu aniulize.
Na mwanga mnasi.